Najua kwamba kila mmoja anajua kwamba huyu bwana sasa hivi ni bosi wa vilabu vyote barani Afrika. Huyu bwana sasa hivi linavyokuja swala la michuano ya kimataifa pamoja na mikutano mikubwa ya CAF, yeye ni miongoni mwa viongozi ambao wanatazamiwa sana. Sasa hivi Afrika inamtazama kama kiongozi ambaye anaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika soka na kulitoa soka sehemu moja lilipo na kulipeleka sehemu nyingine, kwa sababu ya brain yake alionayo, niseme ubunifu aliofanya ndani ya kikosi ya Young Africans kwa kipindi kifupi, lakini pia namna ambavyo Young Africans imekuwa na usasa. Lakini ukijaribu kuangalia ni kama kwenye CAF kuna mabadiliko makubwa sana yanayofanyika, mabadiliko ya kisera na miongozo ya namna ambavyo hilo shirikisho inabidi lifanye kazi. Lakini kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa masuala ya soka, utagundua kwamba sasa hivi CAF imeanza kuneemeka, kwa maana imeanza kupanua mipaka yake, soka lake linachezwa, michuano yake ni maarufu. I can tell now CAF Champions League inawezekana ni maarufu sana barani Afrika, inaikimbizia UEFA Champions League. Inawezekana ukitazama the way ambavyo michezo yetu inafuatilia, vyombo vya habari vinavyoripoti, unaona kabisa kwamba kuna improvement sana. Lakini pia ukiangalia michuano mingine ya kombe la shirikisho, African Football League ambayo ilichezwa once, ukiangalia michuano ya AFCON, ukaangalia Chad, unagundua kwamba kuna mabadiliko makubwa sana kisoka ambayo yanaendelea pale hapa barani Afrika. So kuna baadhi ya watu ambao wanapika haya, lakini pia kuna vyombo vingine vikubwa ambavyo vinaanzishwa kwa ajili ya kuempower hayo maeneo ili tuendelee kuwa bora zaidi. So nikasema wacha leo nikae chini hapa niwafafanulie kidogo kazi za Engineer Hersi ambazo anazifanya na yale ambayo tayari ameshakwisha kuyafanikisha, lakini pia tutazame hiyo association ambayo anaiongoza, ubosi wake umekaa wapi? Je, mgawanyo wa majukumu kati ya chombo chake pamoja na CAF ni upi? Kwa maana wasije wakaingia kwenye kwaru. Tuliwahi kuona mfano mashirikisho ya namna hii yanaingia kwenye tabu. Nitakuja kukuelezeeni baadaye jinsi ambavyo hiyo mambo ilivyokuwa. So tunarudi kwenye hii association ambayo sasa rasmi Engineers yeye ni rais ama ni kiongozi huku. Inaitwa African Club Association, yani ni tuseme taasisi ya vilabu vyote barani Afrika. Hii bana imeanzishwa, ilipelekwa hewani rasmi mwaka 2023 na ilikuwa tarehe 12 ya mwezi wa 7 ndipo ambapo tulianza kuona wajamaa wanafanya kazi. Usiku wa kuamkia jana tuliweza kushuhudia rasmi hii association ikipata ofisi, na ofisi za association hii zitakuwa pale Morocco, ndipo ambapo ofisi zake zitapokuwa. Watakuwa wana operate kila kitu wakitokea Morocco, watakuwa wanafuatilia kila kitu wakitokea Morocco. Lakini kule kuna watu ambao wataajiliwa ambao ni expertise. Kwa mfano, nitakupa mfano mwepesi kati ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na TFF. Bodi ya ligi kuu Tanzania bara ni chombo maalum kinachoshughulikia uendeshaji wa ligi kuu Tanzania bara, kikiwa kimejengwa na viongozi kutoka kwenye vilabu vyote 16 vya ligi kuu Tanzania bara pamoja na vile ambavyo viko Championship pamoja na First League. Lakini haizuilii TFF kufanya shughuli zake. TFF ni chombo mama cha kutazama shughuli zote za kimpira Tanzania. Lakini bodi ya ligi wao kazi yao ni kuendesha michuano ya ligi nchini Tanzania, kwa maana First League, Championship pamoja na ligi kuu Tanzania bara. So hii African Club Association kazi yake itakuwa ni kutazama michuano ya kimataifa chini ya vilabu, kwa maana CAF Champions League, CAF Confederation Cup pamoja na CAF Super Cup kama itarudia tena, pamoja na ile inaitwa CAF Super Cup, yes, ambayo inakutanisha bingwa Federation pamoja na bingwa wa CAF Champions League pamoja na ile African Football League ambayo ilichezwa once na haijachezwa tena. So kazi ya hii association itakuwa ni ku overcome na kutazama yale mashindano. Lakini pia ninaomba nikwambie ni miaka 69 tangu michuano ya Confederation of African Football CAF pamoja na Champions League zimeanza kuchezwa. Vilabu hivi vilivyoko hapa Afrika havijawahi kuwa na sauti moja wakidili na matatizo yao kwenye hili bara after all. But sasa mambo yameanza kuchange, ambapo kama unakumbuka Novemba 30 mwaka 2023 pale Cairo kwenye mkutano Ndipo ambapo African Club Association ilivyokuwa launched na kila mmoja akaanza kuifahamu. Na hili lilikuwa ni wazo la rais wa CAF Patrice Motsepe ambaye ni bilionea, ni founder wa Mamelodi Sundowns na miongoni mwa klabu ambayo imefanikiwa sana Afrika Kusini, na ndiye ambaye amesaidia kwa maana kuanzisha hiki chombo. Motsepe yeye anachokihitaji, anahitaji vilabu viwe na chombo chake kama ilivyo European Club Association, kwa maana wale na wao wawe na sauti yao, waweze kuzungumza matatizo yao kwa kauli moja, yani Simba, Al Ahly, Yanga, Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca, vilabu vyote lazima viwe na uwezo wa kuzungumza kauli moja juu ya kitu fulani na kushinikiza. Mfano, vilabu havijawahi kuwa na maamuzi kwenye TV lights, vilabu havijawahi kuwa na maamuzi kwenye sponsor lights. Wao wanapewa tu kwamba bana, kilichopatikana ni hiki na inabidi mkipokee. Hawajui ni kwa kiasi gani huku kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea, ni fedha ngapi zimeingia, hawana hiyo power. So manake kuwepo kwa hili shirikisho ama hiki chombo, manake kitakuwa kinaileta karibu CAF pamoja na vilabu. Watakuwa hawapewi oda tena, ila watakuwa wanakaa chini wanajadiliana ni kwa namna gani unaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi vilabu mfano hivi vilabu vyote vitakuwa vinaweza kuwasiliana vikiwa na sauti moja na vinakumbana na matatizo mengi kama nilivyokuambia. Kuna masuala ya sponsorship, tunazungumzia zile logistics za club na cost, logistic na running cost. Klabu inatoka hapa inaenda Komoro, inaendaje, inafikaje, haina fedha, tunafanyaje? Kuna baadhi ya vilabu viliwahi kufungiwa kutokana kwamba havikusafiri kwenda sehemu husika, mfano Mtibwa. Lakini kimsingi ukija kukaa chini unakuta kama vilabu havina fedha. Lakini pia itakuwa ni sehemu ya kujenga sheria na taratibu ambazo zina wafavor, yani isitumike nguvu kubwa sana kwa biti hao jamaa. Watakuwa wanajenga sheria kwa pamoja na wao watakuwa wanajaribu kuipitia. So hii African Club Association itakuwa na kazi ya kuwaleta pamoja na kuwa na sauti moja. Lakini miongoni mwa hatari ambayo watu wengi wanajiuliza, je, CAF watakuwa na majukumu yapi na hiyo African Club Association itakuwa na majukumu yapi? Nabidi nikwambie the number one authorized football in Africa ni CAF peke yake. Yeye ndiyo mwenye mpira wake. Hakuna namna nyingine unaweza ukatengeneza platform nyingine ambayo haijawa founded na CAF. Yani CAF inabidi wakupe baraka. CAF wana power ya kuvunja na kusema hii kitu isiendelee tena kwa sababu wao wana hiyo power. So manake hiki itakuwa ni chombo cha CAF kinachosimamia masuala fulani, lakini hawawezi wakajiendesha bila CAF. Itakuwa chini ya mwavuli kama ambavyo unavyoona kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara hawezi waka overcome CAF, I mean, TFF, although ziliwahi kutokea incidents za migongano kati ya chama cha vilabu na chama cha soka. Kwa mfano pale Ulaya wakati wa vuguvugu la European Super Cup, kama utakuwa unakumbuka, tuliweza kuona kama kuna vita fulani ilikuwa inaelekea kutokea kati ya chama cha soka Ulaya kwa maana UEFA pamoja na chama cha soka cha chama cha vilabu European Club Association, ambayo kiufupi inaitwa ECA. Kidogo kulitaka kutokea tabu, lakini baadaye UEFA ni kubwa kuliko iko chombo na ikazimwa na mambo yakaenda vizuri. Jambo lingine ambalo utakuwa unajiuliza, hawa mabwana sasa hivi fedha wanatoa wapi? Kwa sasa hivi hao jamaa hawana fedha ya kuweza kuendeleza harakati zao. So kitu peke yake ambacho wanakipata ni fedha kutoka CAF, ndio ambao wanaendesha mambo yao. Lakini wakishaweza kuempower, kufanya negotiation, kupata wadhamini, maanake kuna fedha ambazo zitakuwa zinatoka kwa ajili ya kuwaendesha wao, na end of the day tutaanza kuiona ikiwa inajitegemea pasipo kutazama CAF inafanya nini. So hapo tumejua vizuri African Club Association. Vipi kuhusu engineer? Yeye ana majukumu yapi na mpaka sasa hivi yeye ameshafanya mambo yapi? Sasa katika content inayofuata nitakuja kukuelezeni kwa kina kazi ambazo Engineer Hersi alizozifanya na mambo makubwa makubwa ambayo ameyafanya. Kikubwa zaidi, subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa, lakini usisahau kutuandikia comment yako fupi kwa chochote kile ambacho umekisikia. Unaweza kuniambia Almachius, Kuna sehemu fulani sijaelewa, and then mimi nitakuelewesha vizuri sana. Asante na nakutakia wakati mwema. Bye bye.